Wahubiri wa dini ya Kiislamu kutoka Tanzania walipotekwa nyara na kundi la waasi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watekaji nyara hao wanataka fidia ilipwe kabla ya kuachilia masheikh hao, lakini huku juhudi zao zikiendelea kuwa na wasiwasi kwa hali ya watu wao. Kuna matumaini kwamba huenda mwafaka ukafikiwa kati ya waasi hao na wawakilishi kutoka Tanzania waliokwenda Kongo kuangalia namna ya kuwakomboa. Mmoja wa wawakilishi hao ni Sheikh Suleiman Mohamed. Muda mfupi uliopita nimewasiliana naye kwa njia ya simu akiwa Goma, mashariki mwa Kongo.
Walikuwa sehemu inayoitwa Katiguru, walikwenda kwa ajili ya dawa kwa muda siku 10, na baada ya kujiandaa kurudi katika mji wa Goma, njiani, kwa hivyo wakakamatwa, wakatekwa.
Na waliowateka ni akina nani?
Mpaka sasa hivi kwa kweli haijajulikana, lakini ni watu wenye silaha.
Na wamedai chochote hawa watu waliokamata au wamezungumza chochote?
Tumefanikiwa kuzungumza na wale mateka na watekaji pia, tumewasiliana nao mpaka sasa hivi wapo katika hali nzuri, wapo katika usalama.
Hapo wanaposhikiliwa hao waliowashikilia wanataka nini?
Waliowashikilia wanahitaji fidia, fidia ili wakipewa fidia wataweza kuwacha huru muda wote.
Wametaja kiasi cha fedha ambazo kinatakiwa?
Naam, wanahitaji dola 20,000 ili waweze kuwacha huru.
Kuna kitu gani zaidi ya kuwateka watu hao?
Kwa kweli hamna cha zaidi, kwa sababu masheikh wengi wanakuja, na hata mimi nipo Kongo kwa muda mrefu, ninafanya shughuli za dawa. Hakuna zaidi isipokuwa ndo hilo. Unajua ni vikundi vya watu wenye silaha ambao wanatafuta njia, wanatafuta pesa katika njia kama hizo.
Na kwa sasa unaweza kutufahamisha hali iko vipi?
Mpaka sasa hivi hali iko shwari na operation zinaendelea na mazungumzo pia tunaendelea kuzungumza nao.
Ni Sheikh Suleiman Mohamed nilipozungumza naye kutoka Goma, Kongo. Na serikali ya Tanzania nayo imeanza juhudi za kutafuta njia za kuachiwa huru kwa masheikh hao. Mwandishi wetu Jamal Hashim amezungumza na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mindi Kasiga.
Tumepata taarifa kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya taarifa, lakini ukiwemo ubalozi wetu, ofisi zetu za ubalozi zilizopo Kinshasa, DRC, kuhusiana na waumini wa dini ya Kiislamu ambao walikuwa wameenda kutoa huduma kule DRC kwenye upande wa Kivu ya Kaskazini, kwamba wametekwa na mojawapo ya vikundi vya waasi. Kwa hiyo ni kweli tunathibitisha uwepo wa taarifa hizo, na pia tumethibitisha sisi kama serikali kupitia ubalozi wetu kwamba ni kweli wa Tanzania na wako 8.
Sasa hatua gani zinachukuliwa ili kuhakikisha wananusurika hao mahubiri wa Kiislamu?
Taarifa za awali tulizozipata, jitihada mbalimbali zilikuwa zinafanyika kupitia ubalozini, na balozi wetu kule alikuwa amesafiri kuelekea huko ili kwanza, zoezi la kwanza kuwa ni kuthibitisha uraia wao. Hivyo tumepata fursa ya kuzungumza na balozi, tunawasiliana naye almost kila siku on a daily basis. Kila kunapokuwa na taarifa mpya anaituma hapa makao makuu. Lakini jitihada za awali kwanza ilikuwa ni kuthibitisha uraia wao, na baada ya kuthibitisha uraia wao na kugundua kama ni kweli wa Tanzania, serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwanza wanawakomboa kutoka huko waliko, lakini la pili muhimu zaidi ni kwamba wanarudi nyumbani salama. Kwa hiyo hiyo ndio jitihada za serikali zinazofanyika. Lakini labda tu ni ku preempt kutokana na unyeti wa hili swala na kutokana na kwamba hii ni kesi ambayo inahusisha utekaji nyara wa watu wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa kila habari ina umuhimu wake na masuala katika masuala mazima kuhakikisha kwamba wanarejea nyumbani salama. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii ambayo taarifa tunayoitoa sasa hivi kwenye vyombo vya habari ndio taarifa pekee ambayo kwa sasa tunaweza kuitoa.
Ni kundi gani ambalo limewateka watu hao?
Hatuna taarifa zozote.
Tuna taarifa kwamba kuna kundi ambalo limewateka na linahitaji lipewe chochote ili liweze kuachia watu hawa. Taarifa hizi zipo katika ofisi zako?
Siwezi kuthibitisha hilo. Kama nilivyokuambia awali, kulingana na shughuli zenyewe kwamba ni zina Husisha utekaji nyara wa watu. Kwa hiyo sisi tunashughulika zaidi na shughuli za kidiplomasia, na ofisi zetu za kule zinahakikisha zinafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba jitihada za kidiplomasia zinakamilishwa ili kuhakikisha wale ndugu zetu wanarudi nyumbani salama.